Naam, hatimaye dakika 90 za mchezo zimemalizika salama salimini. Simba Sports Club dhidi ya Ihefu, mchezo ambao umeweza kuchezeka majira saa 10 kamili jioni, huku tunaona mchezo ulikuwa ni mgumu kwelikweli katika pande zote mbili, sio kwa upande wa Ihefu wala sio kwa upande wa Simba Sports Club, ambapo tunaona Simba walikuwa ugenini, lakini Ihefu walikuwa ndio wenyeji wa mchezo. Tunaona kabumbu ilikuwa ni ya moto, huku wote wapinzani walikuwa wanaogopana, yani sio Simba wala sio Ihefu. Tunaona Simba alipata nafasi nyingi za wazi lakini akashindwa kuzitikisa nyavu za Ihefu, lakini pia vile vile hata Ihefu naye alikuwa anapata nafasi nyingi za wazi lakini akashindwa kuzitikisa nyavu za wekundu wa Msimbazi Simba. Tukaona kabumbu ikaendelea kuwa ya moto, huku wapinzani wote walikuwa wanahitaji kupata alama tatu kutoka kwa mpinzani mwenzie, yani kwa Simba, lakini kwa Ihefu hivyo hivyo walikuwa wanaogopana, licha ya kwamba wote walikuwa wanahitaji kupata alama tatu. Kabumbu ilipoendelea kwa ya moto, tunaona kitu ambacho walikifanya Ihefu, tunaona pasi ambayo walitengeneza hatimaye wakamezitikisa nyavu kipindi cha kwanza hicho dakika ya 41, hatimaye wakamezitikisa nyavu za wekundu wa Msimbazi Simba, wakamejifungia goli, lakini mwamuzi akapuliza kipenga baada ya dakika 45 za kipindi cha kwanza kumalizika, wakaenda break. Ni baada ya kurejea kipindi cha pili hicho ambapo tunaona Benchika alifanya sabu na kumuingiza Luis Jose Miquissone, lakini pia Mohamed Hussein, wakaendelea kucheza kabumbu hiyo. Tunaona makosa ambayo waliyafanya Ihefu baada ya Kibu Dennis kuchezewa foul, hatimaye mwamuzi akapuliza kipenga na kuwapa Simba Sports Club penalty. Penalty hiyo ambayo ilienda kuchezwa na Mwamba Lusaka, yani Clatous Chota Chama, ambapo alienda kucheza penalty ile hatimaye akawa amefanikiwa kuzitikisa nyavu mnamo dakika 72, akawa amefunga goli akawa amezitikisa nyavu za Ihefu, hatimaye wakawa sare ya bao 1-1, hatimaye wote wakawa na pointi 1-1. Kadri kabumbu ilivyoendelea kuwa ya moto ndivyo mechi ilivyozidi kuwa ngumu kwa pande zote mbili, lakini Simba baada ya kupata goli hilo walianza kuchangamka na kuwa kimchezo, walianza kuingia kimchezo. Kabumbu ikaendelea kwa ya moto, hatimaye dakika 90 za mchezo zikazomalizika, lakini mwamuzi akaongeza dakika zingine tatu za kujitetea, lakini bado milango ilikuwa ni migumu kwa upande wa Simba na kwa upande wa Ihefu hakuna aliyefanikiwa kuziona milango za mpinzani mwenzie. Hatimaye mwamuzi akamepuliza kipenga na mechi ikamalizika. Lakini mpaka sasa hivi Simba Sports Club licha kwamba ametoka sare, lakini hiki ni kitu ambacho kimekuwa kikiwaumiza sana mashabiki wa Simba Sports Club. Hawapendi jinsi ambavyo Simba inaenda kwa kuchechemea chechemea. Hata hii sare ya siku hii ya leo, mashabiki wa Simba ambao walijitokeza hapo hawakupendezwa, licha kwamba Simba haifanyi vizuri sasa hivi, lakini mashabiki wa Simba hawajakata tamaa. Walio wengi walienda kuitazama Simba yao, lakini licha kwamba imetoka sare hawajafurahishwa na kitu hiki ambacho kimetokea katika siku hii ya leo, ambacho Simba wanaendelea kufanya, yani kuendelea wanatembea kwa kuchechemea chechemea, yani wanapocheza wanacheza kwa kuchechemea chechemea. Hiki ni kitu ambacho hakiwapi furaha mashabiki wa Simba Sports Club. Mpaka sasa hivi kwenye upande wa ligi kuu ya NBC Premier League ambao wanaongoza ligi sasa hivi, ambao wapo kileleni ni wananchi Young Africans, wao ndio wapo kileleni kabisa wakiwa na pointi zao 52 wananchi hao. Lakini nafasi ya pili kuna matajiri wa jiji la Dar es Salaam Azam Sports Club wakiwa na pointi zao 47, lakini Simba wapo nafasi ya tatu wakiwa na pointi zao 45. Kama mechi ya leo wangeshinda wangepata alama tatu, basi wangekuwa na pointi 48 na wangekuwa nafasi ya pili, lakini kwa kuwa wametoka sare, basi Simba wana pointi 46 tu, bado wapo katika nafasi ya tatu, huku nafasi ya pili wakiwepo matajiri wa jiji la Dar es Salaam yani Azam. Kwa hiyo Simba na pointi 46, amebakiza pointi moja tu aweze kuwakuta Azam Sports Club, lakini bado Simba ana kipengele kikubwa sana cha kuweza kuwakuta Yanga ambao wao ndo wanaongoza ligi, maana tunaona hata Yanga nao wana mchezo watacheza tarehe 14 dhidi ya Singida Fountain Gate, watacheza mechi ya kibabe huko mkoani Mwanza. Baada ya mechi hii kumalizika ndipo itajulikana je, Yanga naye atatoka sare au atachukua pointi tatu kutoka kwa Singida Fountain Gate. Hapo ndipo itakapojulikana kwamba itakuwaje, Yanga ataondolewa au atapata alama tatu au atatoka sare. Hapo ndipo itajulikana ukweli kamili uko wapi. Kwa hiyo ndio hivyo takwimu zilivyokaa. Tunaona Simba kwenye upande wa klabu bingwa wameshajiondoa, lakini kwenye ushindi kwenye kuwania ubingwa wa kombe la CRDB Federation Cup pia wameondolewa. Kwa hiyo bado Simba sasa hivi nafasi ambayo wamebakia nayo ya kujitetea ni kwenye upande wa ligi kuu ya NBC Premier League, lakini jinsi walivyo katika nafasi hii bado hairidhishi. Unawaona wapi Simba? Unadhani kweli Simba atatoboa kutoa ubingwa?
Bingwa wa ligi kuu ya NBC Premier League msimu huu au hawezi? Wewe una maoni gani? Hebu tutumie maoni yako, tutumie komenti zako hapo na tutazipitia, lakini kumbusha tu kama huja subscribe, endelea kusubscribe, ku like, ku comment na kushare mbalimbali, ili siku zote uendelee kwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu za kimichezo. Ukifanya hivyo utakuwa umetisha sana. Shukrani.